Sekta ya utumishi wa umma ni sekta mama katika kuleta maendeleo nchini, ambapo serikali inaendelea kutumia njia mbalimbali kama vile makongamano ya kitaaluma ili kuboresha utendaji kazi wa watumishi wa umma. Akiwa ni mgeni rasmi katika kongamano lililoandaliwa na Chuo cha Utawala wa Umma IPA kwa kushirikiana na Chuo cha Utumishi wa Umma Tanzania TPSC, Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi amesema kongamano hili ni jukwaa muhimu katika kuimarisha utendaji kazi kwa sekta za umma kwa kuzingatia uongozi bora, matumizi ya teknolojia na ubunifu.
Kuifikia Tanzania tuitakayo ni jukumu la kila mmoja wetu. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zina dhamira za dhati ya kuhakikisha utumishi wa umma unakuwa msingi wa maendeleo ya taifa. Natoa wito kwa watumishi wote wa umma, viongozi na washirika wa maendeleo kuendelea kushirikiana na kutekeleza majukumu yao kwa bidii, uadilifu na kwa weledi. Ningependa kongamano hili liwe mwanzo wa hatua mpya katika kuimarisha utawala bora, ufanisi na huduma bora kwa wananchi wetu.
Uongozi wa kimkakati kwa ajili ya kuimarisha utawala bora na kuhamasisha mabadiliko kwenye utumishi wa umma ni chachu ya kubadilisha taswira na mtazamo kwa watumishi ili kufikia Tanzania ya maendeleo.
Kwa kweli umekuwa mstari wa mbele sana kuzungumzia swala la kuimarisha utumishi wa umma hapa Zanzibar. Umeleta mabadiliko makubwa katika nchi yetu. Nidhamu za watumishi kwa kiasi kubwa, mheshimiwa, zimeimarika sasa hivi alhamdulillah. Tulivyokuwa mwanzo na sasa hivi ni tofauti. Imani yangu wataendeleza hili ili huko tunakokwenda wajenge nidhamu nzuri sana ya kuisaidia nchi yetu kuleta ufanisi zaidi, kwa sababu wakifanya ufanisi wao watumishi wa umma, mapato yanaongezeka na utawala bora unakuwa unaongezeka vizuri zaidi.
Kongamano hili limekuja wakati sahihi ambapo sasa serikali za pande zote mbili za Muungano zinafanya jitihada kubwa sana za kuboresha utendaji kazi na utoaji huduma kwa wananchi kuendana na ukuaji wa teknolojia na uhitaji wa ubunifu na uongozi katika kuboresha utoaji wa huduma nchini.
Siku zote mabadiliko ya kweli yanahitaji mshikamano, elimu ya mara kwa mara pamoja na mifumo rafiki ya kiteknolojia. Washiriki wanaeleza umuhimu wa kongamano hili.
Mafunzo ni mazuri, tunashukuru, na tunachokiomba ni nzuri, tunapata mafunzo mara kwa mara, lakini pia tunaomba katika mabadiliko haya ya teknolojia, si mbali tu na kupewa uelewa, pia vitendea kazi vya kisasa ambavyo vinatusaidia katika kupeleka yale majukumu yetu kuwa mazuri na kuwa endelevu.
Tutumie rasilimali zetu tulizonazo, hasa rasilimali watu, kwa ajili ya kupeleka mbele taasisi zetu, na hili litaweza kubadilisha au kuleta maendeleo chana katika taasisi zetu iwapo kama wafanyakazi wenyewe watakuwa wana mwamko pamoja na uzalendo wa kuweza kufanya kazi hizo bila ya kuweza kusimamiwa.
Kwa hiyo itatusukuma sisi wafanyakazi kuweza kujua haswa uongozi na mikakati na utaratibu jinsi ya kuwapeleka mbele wafanyakazi wetu. Kwa hiyo itatusaidia sana pamoja hasa katika masuala ya teknolojia, maana kwa sasa tumekuwa na mifumo katika taasisi zetu.
Ni kongamano la kwanza la siku moja la kitaaluma linalohusiana na utumishi wa umma limefunguliwa rasmi katika hoteli ya Verde Maruhubi Zanzibar, likijumuisha wataalamu, viongozi na watendaji kutoka sekta za serikali na binafsi, likilenga kujadili namna ya kuboresha utendaji, uwajibikaji na ufanisi kwa kutumia uongozi bora, teknolojia na ubunifu. Kauli mbiu ya kongamano hili ni mchango wa uongozi, teknolojia na ubunifu katika kufikia Tanzania tuitakayo. Nusra Khamis, UBTV.